Kazi hicho, na leo utakuwa ni mkutano wetu wa mwanzo kujadiliana. Na uzuri kikundi kazi hicho kimehusisha sekta zote mbili, sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo tunaiangalia mapinduzi haya kama nchi kwa umoja wake, kama nchi kwa umoja wake. Sasa baada ya kazi hizi, of course sisi tunategemea, kwa sababu teknolojia huwa inabadilika. Huwa inabadilika. Sasa lengo kuu ni kusukuma mapinduzi ya TEHAMA. Watu, wananchi waweze kutumia mifumo ya TEHAMA, wananchi waweze kufanya malipo kwa kutumia mifumo ya TEHAMA, wananchi waweze kutumia identity ya kadi zao kufanya malipo mbalimbali na kufanya transaction mbalimbali. Pia tutatengeneza mwongozo wa uunganishaji wa mifumo, kwa sababu hivi sasa hatuna mwongozo huo. Maanake tukisema uunganishaji wa mifumo, maanake tunategemea mifumo ya sekta binafsi na mifumo ya sekta ya umma hii iongee. Maanake tunategemea mtu anapokwenda benki, mfano kufungua account, hatutegemei pale mtu akaulizwa lete kitambulisho chako, au ukaulizwa lete cheti chako cha kuzaliwa, au ukaulizwa na maswali yale mengine. Sasa tukisema mifumo kuongea, maana kwamba wewe ukienda pale ukijitambulisha, kama nakumbuka tulisema kwamba tutatumia jamii namba. Jamii namba ni ile namba NIDA. Maana ukisema mimi namba yangu ya NIDA ni 1234, maana mifumo ile itajua ninapotaka kufungua account itahitajika cheti cha kuzaliwa. Maana mfumo wenyewe utaenda kwenye mfumo wa RITA, utasema namba hii ya NIDA, huyu cheti chake cha kuzaliwa ni hichi. Mfumo ni kuongea. Maybe na namba hii ya NIDA, huyu kuna pia mfumo wa physical address, maana kutambua unapoishi. Utajua kwamba huyu namba hii ya NIDA anaishi nyumba namba fulani, mtaa fulani na mwenyekiti wake fulani. Kwa hiyo ile mifumo ikishaongea hivyo, sasa tunatarajia kwamba huduma zitaboreka.
Kwenye sekta binafsi mchango utakuwa ni mkubwa, kwa sababu jambo ambalo tunalizingatia zaidi ni kuangalia namna ambavyo sekta binafsi itakuwa na mchango katika kuendeleza swala la maendeleo ya kidijiti au digital transformation katika nchi yetu. Tunaangalia masuala ya digital transformation ni jambo ambalo ni pana sana, na niweze kusema kwamba hili sio swala tu ambalo tunaliangalia kwenye kazi zetu za kiofisi, lakini linaenda lina wigo mkubwa sana. Tunazungumzia eneo la biashara, tunahitaji digital transformation. Tunaposema kwamba watu wanafanya biashara, nafikiri mnaona biashara kwenye mtandao, kwenye Instagram na kadhalika. Tukienda mfano upande wa kilimo, kilimo pia kinahitaji maendeleo ya kidijitali. Tunaangalia kwamba watu wanaweza kupata masoko ya mazao yao, wakulima wanaweza kuangalia wapi kuna taarifa, kuangalia bei na kadhalika. Na pia wanunuzi wa bidhaa za kilimo, je, wanaweza kuangalia wapi kupata masoko ya bidhaa zao. Alafu eneo la tatu ni eneo la fedha, biashara za kifedha au za kibenki na kadhalika. Sisi wa Tanzania tumezoea sana kutumia mifumo ya kutumia simu kwa ajili ya kutuma fedha na kupokea fedha. Hayo ni maendeleo makubwa sana ya kidijiti. Inawezekana tunaona kwamba hili ni jambo ambalo ni dogo, lakini ni kubwa sana. Nchi nyingi hazijafikia hicho kiwango ambacho Tanzania tuna uwezo wa kutumia mitandao ya simu na kufanya biashara nyingi sana.
Kwa kweli kama mlivyosikia na mwenyekiti alivyosisitiza, kwa kweli tunahitaji kikundi kazi ambacho kitaleta economically productive reforms. Kwa hiyo hiyo ndio dhima yetu na hayo ndio makusudi yetu. Kwa hiyo namna ya kuhakikisha ni kuhakikisha kwamba tunakuja na maboresho ambayo ni ya tija zaidi kiuchumi. Kwa hiyo tunategemea kwamba wajumbe wetu ambao ni wa sekta ya umma na wa sekta binafsi wana ujuzi, wamesomea hivyo vitu na wamekuwa wana practice kila siku. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba maboresho yale yatakuwa ni maboresho ambayo yanatokana na utendaji wa kila siku, lakini pia wanajua kwa tunajua nchi ambazo zimefanya vizuri katika mapinduzi ya kidigiti. Kwa hiyo na nchi humo humo ndani ya wataalamu hawa ambao wameteuliwa na katibu mkuu kiongozi wamehusika pia hata huko nje kwenda kusoma na kuelewa na kuangalia wenzetu wanafanyaje. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watakuwa na mchango mzuri ambao utakuwa utaleta maboresho ambayo ni himilivu, endelevu pamoja na jumuishi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.